CCNA. So kuna darasa tulisoma siku za nyuma kwamba uweze kufanya configurations katika router pamoja na switch ambazo ni basic configurations, kwamba unapokuwa na switch kwa mara ya kwanza unataka ulogin katika switch na kufanya configurations. So kuna basic configurations ambazo hizi ni lazima uziconfig katika switch na configurations hizo hizo ni lazima uziconfig katika router. So hizi tunaziita ni initial configurations. Initial configurations za kwenye switch na initial configurations za kwenye router. So hizi ni basic configurations. Hizi zinajumuisha kuisecure console port, port ya console ambayo kwamba inatumika kwa ajili ya kufanya configurations, na hii ni wanaita ni console port inaitwa ni out of band management, kwamba una access device ambayo kwamba ndio router au switch ukiwa nayo karibu kwa kutumia console port. So ile console port sometimes tunaita ni entry, mlango wa kuingilia kufanya configurations, ku access device. So console port should be secured. So secure auxiliary port, kuna port nyingine imefanana na console katika router ukiziangalia kwa macho, so zote zinatakiwa zifanywe security. So we have to secure line VTYs. Hizi ni visual interfaces kwa ajili ya mtu kuweza ku login remote, na actual mtu ata login remote kwa kutumia protocol za SSH na Telnet, na kisha kuweza kuifanyia initial configuration switch kuweza kuiconfig IP address ili kuweza kuifanya management. IP address katika switch tunaiconfig katika visual interfaces, yani switch visual interfaces ambayo kwamba inaitwa SVI. So switch haiwezi ikafanya masuala ya routing, kwa hiyo hatuwezi kuconfigure IP address katika interfaces za switch, isipokuwa tuna configure IP address katika interface ya router, kwa sababu router inaweza kufanya routing. So kuweza kuiconfigure IP address katika switch, tunaidanganya switch kwa kuweka IP address ile katika visual interfaces, that is a SVI, switch visual interface. Kisha ndo unaweza kai access remote switch hiyo kwa kutumia Telnet na SSH. So now tunafanya practical, open packet tracer. Packet tracer hii hapa nimeshaifungua. So add one router. Add one router. So router imekuwa added. So add one intermediary device. Sorry, switch. So switch imekuwa added hii hapo. So add one PC. So tuna add PC moja. So PC moja imekuwa added hapo. So now connect. Take straight through cable kwa ajili ya kuconnect unlikely devices. So gigabit ethernet nimeconnect pale katika port ya router, na hapa na connect katika fast ethernet 01. So hapa katika switch na connect katika fast ethernet 02, katika PC naleta katika. So hii ni simple network tu kwa ajili ya kujifunzia. So network yangu hii ni 192.168.1.0 as a network ID. Hii inafahamika. So now add one PC, add one PC laptop kwa ajili ya kufanya configuration. So take console, connect to comport RS, then katika router tuna connect katika console hii hapa, console kwa ajili ya kufanya configuration. So open terminal emulation program like put terminal hii hapa tume open. So now no, so enable, so config terminal. So tunaenda ku configure IP address katika interface router, that is gigabit ethernet 000. So int G00 what 0. So we are there. So configure IP address to that interface. So 192.168.1.1. So this is the default gateway. So subnet mask default kwa IP address class C hiyo hiyo, so dot 0. So issue command no shoot to make the interface active and do write to copy running configuration to startup configuration. So building configurations ina save zile configurations currently zinazorun katika RAM to NVRAM, ndo startup configurations. So NVRAM ni non-volatile random access memory ambayo ina NVRAM kazi yake ni kuinstall, sorry, ni kuhifadhi zile configurations, lakini image imekuwa saved katika flash. Hiyo ni concept. So now come to PC, then configure IP address. So desktop, then IP configurations. So hii 192.168.1.2. Sasa nukta 1.1 itakuwa ni default gateway. So 192.168.1.1. So now test connectivity. So open command prompt, now ping the default gateway 192.168.1.1. So it reply TTL 255. So now hii ni router. So tuna vitu vya kuvifanya katika router hii, ndio tunasema hizo basic configurations.
Basic switch or router configurations. Kwanza inatakiwa tuweke password, mtu asiweze kulogin katika console, asiweze kuaccess console, asiweze kuaccess auxiliary port, asiweze kulogin vile vile out of, hii inaitwa ni inband, ile ni kwa kutumia telnet na SSH, asiweze kulogin. Lakini pia sisi tuweze kuconfigure hizo kwa ajili ya kulogin remote. So now computer yetu configurations ndio hii. Tume open put. So tunatoka katika interface. Exit. So secure line console, line console. Line console 0 should be configured a strong password. So now put password. Password, let's use Cisco. So password hii ya line console ni kwenye ile port ya console ile ambayo inaonekana kwa macho, ambayo tunaenda kuconnect ile cable ya console kwa ajili ya kufanya configurations. So mtu akiconnect pale itamdai password inaitwa Cisco, aingii kwenye kufanya configurations kwenye line console. So now click enter. So login. So login hii ni command ambayo kwamba itawezesha mtu kuletewa ile prompt ya kuingiza password. So lazima uinte hii password. So exit. You understand? So now kitu kingine ninachotaka kufanya ni ku-secure user executive mode. User executive mode ni mode ya kwanza kabisa unapoingia katika switch au router. Mfano, so nachukua router hii hapa naiweka. So router hii hapa ni so now open. So now command line. So ina boot bado. So subiri maliza kuboot. Ukishamaliza kuboot, utaona ile mode ya kwanza tunayoingia inaitwa ni user executive. So switch ina mode ambazo zipo katika hierarchical structure, user executive is the privileged mode to global configurations mode. Hizi mode zimekaa katika hierarchical, huwezi kuruka moja kwenda nyingine. So mode ya kwanza utakutana nayo hii hapa, user executive, inakuwa prompted na host name then alama ya greater than, hii inakuwa ni user executive. So mtu kabla hajaingia kwenye mode hii, kwanza imdai password nyuma yake. So password hiyo itamdai katika kipengele kipi? Ndio hiki tunataka tukiweke hapa. So command inayotumika inaitwa enable secret. So secret you can put class, au unaweza kaandika secret lolote lile, udom for example, udom, chochote unachojisikia. Hii secret ni password. Hii secret ni password. Hii ni command ya kwanza. Au unaweza kusema enable password, zote sawa, password class. So zote the same, enable secret class, enable password class is the same, lakini hii ni very secure, very secure kuliko hii enable secret class. Na unaweza kuziconfigure zote mbili, enable secret class, enable password, ukaweka password, lakini itakayofanya kazi ni hii ambayo kwamba ni very powerful. So now click enter. So now exit, exit, password inanidai. So password, we put the password that is Cisco, that is Cisco. So hii ni password tulisema kwa ajili ya unapoingia kwa mara ya kwanza tu katika router ikudai password kwa ajili ya kuisecure ile console, line console. So enable, nadaiwa password. Password hii kwa ajili ya kui-access privileged mode, kwa ajili ya kui-access privileged mode. So hii tuliita ni class. So we are there. So now configure terminal. So now put IP addresses to interfaces. Nadhani tulishaweka IP address hii hapa. So now configure, tuenda configure remote login, that is telnet. So now line VTY, sorry VTY 024. So line VTY katika router zipo 5, katika switch zipo 15, 15. So hizi line VTY ni visual interfaces kwa milango au sometimes tunaziita ni entries ambazo kwamba mtu anaweza akaingia katika router akiwa remote. So tunaziwekea password. Sisi ndo tutaweza kulogin kwa password hizo, lakini mwingine hawezi kulogin. So line VTY ndio command ambayo kama tunaenda ku enable hii login remote. So click enter. So now put password. Password mimi naweka password moja kwa sababu wewe ambaye kwamba utaenda katika actual device, password zote utakuwa uziandike pembeni. So mimi nitaweka moja kwa kujifunzia. So password nitaweka labda Cisco au class. Hiyo hiyo class. So login usisahau. Login ni command kwa ajili ya kumpa prompt mtu kuweza ku login. So naweza nikaitelnet hii router yangu nikiwa katika PC. So PC So lazima niwe na PuTTY, niwe na console, no problem. Network hii kwa maana PC imekuwa connected kwa kutumia Ethernet, lakini na login kwenye router kwa ajili ya kufanya configurations. So in order to telnet router, hiyo router hiyo should be configured initial configurations like IP address, default gateway, subnet mask and telnet service, na kusecure zile entries ili uweze kulog in katika router ukiwa remote, uweze kuingia remote, lazima router ile iwe na IP address, lazima iwe imefanywa initial configuration ya IP address na subnet mask, ndio tumeshaziconfigure pale katika interface. Lakini pia router hiyo huo umesecure privileged mode. Usipo secure privileged mode, telnet will not work, haitafanya kazi telnet. Telnet haifanyi kazi kama huja issue command ya kuisecure privileged mode kutoka katika user executive mode. Password yake tulisema inaitwa enable secret class. Pale ndio unaisecure sasa ile mode, mtu hawezi kuingia. So bila kuweka password ile, telnet haifanyi kazi. So telnet 192.168.1.1. So hii hapo password niliweka Cisco. So ndo naingia katika sorry. So hapa ndo naingia katika executive, user executive. So enable, nataka niende katika privileged mode. Hii hapo inadai password Cisco. Sorry, class. Hii hapo. So config t ndio naingia katika global configurations mode. So global configurations mode ni mode ambayo ita affect configurations ambazo zitafanyika hapa, zita affect the whole device. So now let's proceed. Kwa sababu nisha login hapa, naendelea kufanya configurations nyingine. So config SSH. SSH haifanyi kazi isipokuwa kuwe na mambo yafuatayo. First, change the host name. Usipo change host name, SSH will not work. So host name ni command ya ku change host name is from the default, that is router, to UDISM. Such example, au UDOM. That is the, so configure username, any name, Shami, my name, any name. So configure a IP domain name, IP domain, then dash name, so udom.com, oh, you say udom.co.tzn, hii hapo. So command inayoweza kuweza ku enable SSH ni hapa. So crypto, so key generate what? Generate RSA. So now click enter. So 1024 bits. So now do write. Hivyo pale. So now naweza nikai access router yangu kwa kutumia PC hii hapa. So exit, nataka nirudi katika command prompt like this one. Nataka nirudi katika hichi kidu bwana, yani C nipo katika, yani nije katika path husika. Na kwa hiyo na hapa kama katika packet tracer natoka hapa sababu nipo katika router hapa. So exit, hii ndio nilikuwa naitaka. Ni kama hii nilikuonyesha hapa, hii hapo. Hii ni command prompt ya computer. So now SSH, sorry, SSH then minus L. Narudia tena SSH then unacha space, alama ya kutoa L, then space username niliandika Shami. So IP address 192.168.1.1 ya default gateway. So now click enter. Password hii hapo, enable then class hii hapo, then config t hii pale. So exit. So now exit, sorry, exit, exit again. So nikitaka ku telnet na telnet, mfano telnet 192.168.1.1 nimeingia. So exit. So SSH space minus L, sio moja ni L, then username. Kumbuka username ulioandika pale. Then sha mimi niliandika 192.168.1.1, no problem, nipo pale. No, 192.168, oh nimekosea, sorry. 192.168.1.1, mimi nimeandika 1681. So unaweza kai SSH ukai telnet, lakini lazima iwe na password. So hizi zinaitwa ni basic initial configurations. Na hili darasa tunalirudia kwa sababu katika lecture za nyuma tulisoma, lakini leo Tunaongezea IP default gateway katika switch kuweza kuitelnet na ku SSH switch. So ile switch huwezi kuitelnet na ku SSH mpaka utapo config IP default gateway ili ikaweza kureply unapo SSH online. Lakini katika protocol hizi mbili, SSH na Telnet, SSH is more powerful kwa sababu SSH inafanya encryption, inaweza encrypt zile paketi zako zinaposafiri online. So ukitumia Telnet unakuwa katika hatari. So akitokea man in the middle anaweza kadownload zile packet na anaweza akazisoma. So nitakuonyesha hapo packet inavyokuwa inasafiri na inasafiri na taarifa gani. So akitokea mtu akidownload anaona zile password zako zikiwa uchi. So kitu kingine cha kuzifanya ni kuencrypt password zote ambazo zinaonekana humo. So example, command nilolani hii nilikosea tu hapa 168.1.1. So that is why. So class there enable there hii hapo. Password zile lazima zikumbuke. Config t. Nimeingia katika router. So kuna command inaitwa show running configurations. Show running configurations kuweza ku display zile current running configurations ambazo zina run katika RAM. So RAM is volatile memory. Uki power off router, all contents will be erased. Zitafutwa contents zote. So ili kuweza kusave zile configurations code hizi tulizozirun hapa na hizi configurations zetu ili zisipotee kompyuta, yani router kizima, ili zisipotee configurations hizi, tunatakiwa tuzihamishe, tuzisave from RAM zikakae katika permanent storage, that is NVRAM. Sasa tofauti kidogo kwenye kompyuta, ukitaka kuhifadhi kitu permanent inabidi ukisave katika hard disk, lakini katika router tuna save configurations katika NVRAM. So NVRAM ndio hiyo startup config. So unaweza ukazicopy, tunasema una copy tu zinazorun katika RAM, zicopy zipeleke katika NVRAM for permanent storage. So the command is copy run configurations to startup configurations, zitakuwa stored katika NVRAM, so no problem. So exit. So show. Woo! Sorry, ina translate. So nikisema show running configurations, all password will be plain. Nikisema show running configurations, all password will be plain. Run configurations ni command, show run configurations ni command inayo display status ya current run configurations ambazo zina run katika router na actual zinakuwa saved katika RAM. When router is powered off, content zinapotea. Show run configurations zina run katika RAM. Show startup configurations zilizokuwa zimeseviwa katika NVRAM, sio katika flash. Flash kazi yake ni kusave IOS, Internetworking Operating System, au image. Image inaseviwa katika hiyo. So now okay, so terminal. So here hapo command prompt. Okay, so show run. Kuna router nyingine mpaka malizie run configuration. Show run configurations. Mimi naandika kifupi tu bwana, show run basi. Hii hapo. So itaonyesha current running. So service, no service password encryption, kwamba hakuna service password yoyote iliyofanywa encryption. Kwa kitachotokea hapa ni nini? Password zote zitakuwa uchi. So angalia. Na bonyeza enter kuangalia information zaidi more. So now twende. So run console 0, password umeiona Cisco. Line ya auxiliary 0. Line ya auxiliary sijaiwekea password eh. Line VTY 0, password ni class. Sasa inakuwaje mtu akija ku show run configuration akaziona hizi? Inakuwa ni hatari. So we need to encrypt, kuzificha hizi zisionekane. So now config terminal ish command config t. Kuna configuration ambazo huwezi kuzifanya katika privileged mode. Kwa hiyo tunaingia katika global configuration mode. So ili kuweza kuweka service password, alama ya kutoa encryption. So click enter, do write, copy zile configuration, do write. So exit. So show run, utaona zimefanywa encryption. So click enter kuangalia more.
So line console imeona ilikuwa ni line console 0, password check haieleweki, imefanya encryption. MD5 ndio ilofanya encryption. Wanasema message digestive 5 ndio inafanya encryption hii. Algorithm inaitwa MD5. Zipo nyingi, kuna SHA-1, kuna nyingine inaitwa Panama. So hiyo ndo inaweza ikafanyika. So line auxiliary hatujai kufanya configurations, na yenyewe ni port ambayo actual unachukua cable unaingiza pale kwa ajili ya kufanya configurations, na hii mara nyingi inatumika kwenye modem. So unaweza ukaifanyia kwa ukai secure tu na yenyewe configure T. So line auxiliary 0 0 katika network ni 1 na poti moja tu ya line auxiliary, so naweka 0 ndio hiyo moja. So password, sorry, password, sorry, password class login exit. So huku nishamaliza tayari kwenye switch na router, host name hiyo hapo, kila kitu tayari. Hizi ndio initial configurations. So now tuende katika switch. So amisha hii, lete hapa katika console port, na hii console lazima tuiwekee password mtu asiweze kui access katika switch. So the same configurations, tunaingia katika, sorry, let's close. Tunafungua terminal kwa sababu tumeconnect kwa kutumia console. So hii hapo, we are there. So enable configure terminal, configure terminal. So line console ndio hiyo tulio connect hapo, yani console 0 0 is 1, tuna port moja tu. Password CV College for Informatics and Visual Education, hii hapo CV, hiyo ndio password kwenye line console. Login, do write, tumesha copy. So exit, tuna secure use executive to privileged mode. So enable secret, let's put Steve hiyo hiyo. So yote. Sasa wewe utakuwa unaandika password tofauti tofauti, utaziandika pembeni, no problem. So do write. Hakikisha hizi configuration na sasa hivi ikitokea failure ya umeme zinakuwa zimejihifadhi mule. So now weka IP address katika switch sasa. So tunaiweka katika interface ya VLAN, int VLAN. So default VLAN ni VLAN 1. So all ports katika switch zimekuwa assigned katika VLAN 1. So configuration nitakayofanya hapa itaathiri port zote. So port zote ni default VLAN 1. So now put IP address. Unaona tunavyodanganya, IP address tunaweka katika switch virtual interface IP address should be in the same network portion 192.168.1, ile ile network portion ile ile, lakini hii itakuwa ni device ya tatu. Ya kwanza default gateway kwenye router, ya pili ni PC, ya tatu ni hii. So subnet mask. So click enter. So default gateway switch hai understand masuala ya routing. Kwa lazima umwambie wewe ukitaka kwenda popote pitia katika default gateway. Lakini router huna haja kumwambia kwamba default gateway ni hii hapa, kwa sababu router yeye ndo kazi zake, yeye anajua packet akizipata zipeleke wapi. So IP default. So alama kutoa tunaita hiyo hapo gateway. So now pick the interface ambapo kwamba ni default gateway 192.168.5.5. Lazima umuelekeze switch. Switch yeye hajui routing. Click enter. So do right. So issue command no shut, no shut down. Interface VLAN 1 no shut down. Usisahau hii. Nairudia kwa sababu hapa nilikuwa katika interface mode. Hii mode inaitwa ni interface mode. Hapa nimekuja katika global configuration mode. Sasa lazima niingie tena int VLAN 1. Hii hapo 1. So no shut. So do right. Oh, itakata kuna hela kidogo. Do right. Nimezicopy zile yani configuration, stop configuration. Okay. So enable secret tayari, line console 0. So now naweza nikaitelnet na ku SSH switch. So SSH sijaifanyia configuration hapa. Exit. So should be change the host name, host name. Hii ni switch 1. Host name na change it, no problem. Username Shami. Shami. Hii ni SSH. Then IP domain, sorry, Judaism .com. Such example. So crypto key generate, kuna space naacha humo, zizingatie hizo RSA. So 1024. So click enter. Na unaweza kaweka retry, mtu ajaribu mara ngapi? Akijaribu mara mbili imreject. So do right. So naweza nika SSH na nika telnet switch hii hapo. Command ambayo kwamba tukuifanya siku za nyuma ile kama mnakumbuka. So hapa nataka niingie sasa exit, nataka nirudi katika command prompt hii ni PC. So telnet na telnet switch 192.168.1.3. Kumbuka .1.3. Kumbuka hii ni IP address ya switch. So trying open hiyo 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 closed by foreign host. Inakataa. So let's tuangalie kuna shida gani hapa katika configuration zetu katika switch. Hii hapa IP default gateway tukaingia tena katika interface VLAN 1, no shutdown, ikawa up. So tumeconfig telnet na SSH line VTY, line VTY tumeconfig well hapa bado. Okay, ndio maana telnet nakataa. So telnet hapa tunaingia katika switch, tupo line VTY 0 to 15, wakati router ilikuwa ni 4, hii ni 15. Password tutumie ile ile tu tunayotumia, tuweke moja ile ile. Password ni sive, hiyo hiyo sive, sive. Login, do right. So now njoo katika PC sasa. So repeat the same command, click enter hiyo hapo, sive, we are there, enable sive, password hiyo. So configure terminal. So hapo sorry, configure terminal, config nimeandika, nimekosea, config, tupo katika global hiyo hapo. So exit hapo ni telnet sasa na SSH switch exit. So SSH minus L, so username Shami, so IP address .168.1.3, hii ni switch. So hiyo hapo sive, enter, enable, hii hapo sive, password hiyo, enter, nimeshaingia. So exit, exit hiyo hapo. So naweza nika SSH nani what switch router SSH minus 0 Shami username ni ile ile katika router 192.168.1, so nukta 3, nukta 3 ni switch. Sasa ukikana nukta 3 unaingia katika switch, nukta 1 katika pale pale. Hii tulitumia class, kama sio class hii hapo enable. Tulitumia Cisco sijui, hii hapo configure terminal, we are there. So vipi kama unataka ulogin remote kwa kutumia network nyingine? Yani ngoja nichukue mfano, such example. Hii ndio nataka tuifanye leo, default routing. So now take a crossover hapo, so connect hapo, connect hapa, connect hapa, G001 hapo, then hii hapo connect kwenye PC huko. So nataka ulogin ukiwa huku remote, hii network nyingine. So hapa kutakuwa na network kadhaa. Network ya kwanza tumeiona ni hii hapa, ya pili itakuwa hapa, au direct connected 192.168.2.0. Hawa watakuwa ni network nyingine 192, just example 192.168.3.0, network nyingine direct connected kati ya huyu na huyu. So hapa utaitoa hii cable kwa sababu nimechukua straight through, wakati router na PC ni likely devices inatumika crossover. So now put crossover cable kwa sababu wanasema computer ni router ni kama computer, so likely devices. So now hamisha hii, weka hapa configure IP address to interface G001. So terminal hii hapo. So password ni class class Cisco, enable class class, configure terminal int G001. So now put IP address, IP address 192.168.2.1 kwa sababu ni network nyingine hii 255.255.255.0. No shoot, no shoot, shoot. So hamisha hii, peleka katika compute katika router nyingine. So configure G001. Hii hizi ni direct connected, hii na hii ni direct connected hizo network. So should be in the same network portion. So terminal emulation program like put. So now no enable config int. So IP address 68.2.2, ile kwa nukta 2.1, 255.255.255.0. Usiweke IP address ambayo imetumika. Hii itaita IP address conflict. Hii ishatumika mfano, nairudia mfano imetumika hapa. So huwezi kurudia tena hapa. Itakwambia hii IP address mbona imetumika? Kutakuwa na IP address conflict. Sisi tunaita IP address conflict. So nukta 2.2. So no shoot. Hii ni command kwa ajili ya kuzifanya interface ikawa active. So tunaweka IP address katika interface hii hapa inayoelekea huku. Int G000, int G000. So now IP address, IP address. Watu wanakoseaga spelling. Hii RS ni D zipo mbili, double D. Ukikosea code ya zirani 192.168.3, sorry. Nukta 3.1. So 255. So no shoot. So do right also. So now come to PC and configure IPRS. IPRS kuna kitu tunaita IPRS information. Ni IPRS yenyewe nukta 3, sorry, nukta 3 nukta 1 ilikuwa ni ile interface, hii itakuwa 2 subnet mask. Hizi zinaitwa IPRS information nukta 1 nukta 1. So now ukiping default gateway yake utaipata ping, it replies. Ukiping direct connected network hii direct connected nukta 2 nukta 2 itaipata no problem. Direct connected, I understand. So routing protocol should be implemented. Yaani ukija kuangalia kwa mfano hii haiwezi ikaiping hii huku kwa sababu hapo katika different networks. So router ina mechanisms mbili za kuweza kulearn network. Ya kwanza ni kwa kutumia direct connected network, ya pili kwa kutumia remote networks ndio inaweza ikazilearn. Mfano, nikija katika router hii nikaandika command show IP route exit. Hii command inafanya kazi katika privileged mode exit. So show IP route. So now see, ukija kuangalia pamoja kukutana na C maana ni direct connected 192.168.2.0 imeilearn, yani 2.0 ni hii huku imeilearn. Hii ni network ya 3 imeilearn kwa sababu ni direct connected. Nukta 3.0 imeilearn hii huku kwa sababu hii huku na yenyewe ni direct connected, lakini hii huku nukta 1 haijui, hai understand. So hapo routing protocol lazima iwe implemented. Understand, eh? So hapa kuna routing protocol yoyote ilikuwa implemented. Umeona? So R tuna D kwa ajili ya EIGRP, N1 kwa ajili ya OSPF, E1 kwa ajili ya OSPF external, hiyo I, ISIS, hizi ni routing protocol, achana nazo cha kuchanganya. So now implement routing protocol. Tunaweza kutumia static routing au dynamic. So let's put dynamic. So na click tu moja kwa moja router hii. So config t. Config t. Tutumie RIP. Router RIP. So mention the network. Network direct connected to 192.168.2.0. Another is nukta 3.0. 3.0. No need to configure subnet mask. So nipo katika router hii na mention network ya huku na network ya huku, zile ambazo direct connected ndio nazo mention. So do right.
Nakuja katika hapa katika router hii na yenyewe na configure as the same protocol, ziwe katika the same autonomous system. So exit. Autonomous system ni network ambayo kwamba imewekewa routing protocol moja tu, aina moja, OSPF au RIP, ni hiyo hiyo ndio itakuwa ni RIP autonomous system. So router RIP. So mention the network 192.168.1.0, hii huku .1.0, narudia the same command, nabadilisha tu hapa .2.0, do write. So kama unapenda unaweza kuweka passive interfaces kwa ajili ya passive interface, kuifanya interface ya G000 ikawa passive, isilete up to date za RIP packets ambazo zina share kati ya router na router ambazo zinafanya communication, zina share taarifa zao. So kuna packet zinatembea hapa, lakini packet hizo ni za RIP za RIP protocol. So PDU sio packet data unit, sio. So now nikiping ita reply. Ni moja katika PC na iping PC ya huku ambayo ipo katika network nyingine. So ping, so it replies. Lakini ime increment, umeona 254. So now na telnet sasa router na telnet switch nikiwa huku remote katika network nyingine, lakini mpaka kuwe na routing nilokufahamisha. Kutelnet huna haja kufungua put. Put unaifungua kama umetumia console, upo na kifaa na karibu nacho. Lakini kama network tu wireless au imetumika cable ethernet remote, unafungua command prompt. Kama hii command prompt ya PC hii hapo. Fungua command prompt kama mimi nilivyofungua hapa ndio hivyo hivyo. So telnet naandika IP address ya network ile kule ile ya switch. Wakati hapa ni katika network ya .3. Kwa hiyo .1 ni ile kule. .1 na telnet sasa router. So nipo pale. Password ilikuwa ni nini? Class, eh? Class enable. Kisha andika hivi basi nimeshaingia tayari hiyo. Sasa na telnet switch 192.168.1.1 yenyewe ni 3. So nipo pale. Password ni CV College of Visual Informatics Education. Pale enable. Tayari nipo pale. So na SSH sasa router. So SSH -0 -0, then username ilikuwa ni Shami 192.168.1.1. So click enter. Sorry, nimekosea kodi hapa, minus L SSH space moja minus L Shami, then hii hapo. Huu mbona ninaambia nimekosea tena? SSH minus L username Shami IP address 192.168.1.1. So now click enter. Minus L inakataa. Kwa nini kunaleta shida? SSH minus L. So let's tujaribu kuiping switch .1.3 the same. Oh, sorry. Exit. Itakuwa ni exit. Nipo katika switch kumbe hapa. Exit again. Itakuwa ni niwe hapa. Sasa hapa ndo naweza nika SSH minus 0 then Shami. So IP address nipo pale. So class. Sorry. Class enable class config nimeingia hapo, nime SSH default, yani router, kwa sababu default gateway yake ndio hii. So exit hii ni command kwa ajili ya kurudi nyuma katika mode zile za nyuma. So na SSH switch SSH minus L then Shami. Kumbuka zile username hizo ziconfig ule IP address hii hapo, CV hii hapo, enable CV hii hapo, do write. Hapa ni write, hakuna kuandika do, hapa ni write, ni write hivi tu wr za. So kuna configurations tulizisahau kuzifanya katika madarasa ya nyuma sana, tukiwa katika switch ambayo kwamba ndio hiyo IP default gateway. Sasa imeshindikana leo kwamba kuingia moja kwa moja kuconfigure IP default gateway, ni lazima uanze tena moja, ulirudia darasa zima. Ndio nilichokifanya hapa, urudia darasa zima kwa configure IP kuconfigure IP default gateway. Sababu kipindi cha nyuma tulishindwa kui telnet na kui SSH switch tukua remote. Tulifanya kila kitu, tulisahau kusema IP default gateway. Kumwambia switch kwamba ukitaka kutoka tokea kwenye interface ile pale kwenye router. Yeye ndo ana understand routing yule. Tulishindwa kumwambia switch hivyo. So matokeo yake tukashindwa kui telnet switch tukiwa remote. Ndio leo tukasema turudie ile darasa upya, kila mmoja apate kulielewa. So now back. Tulichojifunza leo ni kufanya a basic switch and router configurations. The same. First, secure console. Au ngoja niandike tu hapa. So first, kwanza configure IP address to interfaces, IP address to interfaces. Ndio kilichokifanya. And IP address to interface ndio IP address hizo informations, IP address, subnet mask, default gateway. So ya pili, secure all entries. Secure all, milango yote ya kuingilia. Such example, line virtualize. If for remote login. So secure console for ku access device hiyo ukiwa na cable. Secure auxiliary. Zote hizi ni port na auxiliary tumeshazifanyia. So secure user executive mode tumesha secure. Afu isecure sasa privileged, secure privileged mode. Bila kusecure hii privileged mode, telnet will not work. Will never, so not will never, will never work. Haifanyi kazi. Na tayari tulisha secure. So now enable au config SSH and also login. After ukisha configure na login ku test and also login. So change host name, host name tushai change host name, tumeitoa katika router, tumeita imekuwa UDSM na nini, tusha change host name. So config bana o motd, tunaita bana motd, bana motd, motd maana ni message of the day. Hii ni very simple. Kwa mfano hii ni router, nipo katika global sasa hapa router inakuwa prompted like this one, config then alama reli, si ndio hivi? Hapa nipo katika global configuration mode, si mfano ndio hivi. So na hapa hapa tu naandika tu bana bana then space motd then reli, naacha space then reli, karibu yapo karibu kwenye router. So hii ni message tu, haina issue yoyote. Ukimaliza tu una terminate kwa kaka hii hapo, then una click, ukiclick enter, no problem. Mtu akiingia katika router kwa mara ya kwanza anakutana na message ya namna hii. So ndio hii bana motd. Another thing is tulichokifanya kitu gani? Ni masala ambayo mwenyewe utaweza kuyachambua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.